Dada mmoja hivi namuulizia anaitwa Jessica. Sijui utakuwa unamfahamu.
Jessica?
Yeah.
Jessica nani?
Anaitwa Jessica Sharai.
Hapana, simfahamu.
Okay, sawa. Tuomba tukuache.
Sawa, karibuni tena.
Oh.
Mbona nionje? Chenyewe.
Wa mchanga unajua ndo kana nini mchanga. Viazi sasa hivi laki.
Sasa dada hapo umekosea. Huyu kasimama, mwambie asimame kwa kutulia.
Kaa kwa kutulia.
Mwambie asimame kwa kutulia.
Hapo sikasimama ndo namwambia akae kwa kutulia. Aya, niwekee nini?
Mimi niwekee vyote. Kasoro pilipili tu.
Ndio nilikuwa nataka nikuwekee sasa pilipili ungejuta. Natosha. Natosha.
Weka jaza.
Na wewe?
Mimi niweke kila kitu, hakuna kuacha kitu.
Hadi mchanga tuweke.
Kwa hata kama kuna sumu akuwekee.
Kama nandili naliwa aiweke. Aweke.
Iko wapi?
Vipi?
Kuku hiyo we naye we. Niwekeni na kuku.
Kama ni viungo vya chips weka.
Na viungo vya chipsi niletee nini hiyo jamani.
Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nilikupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza takuwa mateka.
Hivi we,
Najua
hivi na maana hujaachaga tu mambo yako usiku saa hizi watu wamelala.
Elias, yani hivi pombe sinywi, bangi sijui sigara sivuti, au mademu ndo kabisa sina. Jamani, hata mziki nisipende? Ah, brother, niache nitue kabisa.
Wow.
Acha sisi na mademu zetu.
Sawa. Hilo tabasamu hilo ndio nilikuwa nikilipambania muda wote. Sasa hebu sikia. Ina maana muda wote ule yale mawazo ina maana yalikuwa ni Jessica tu.
Jessica.
Hebu ngoja nikuulize kwanza. Hivi Jessica ni ndugu yako? Una labda ni jinsia yako? Una ukoo naye?
Hapana.
Sasa kama vyote sio, ina maana kwamba hizo juhudi zako zote au unalipwa?
Silivu chochote. Inafanya hisani tu.
Sasa yani mi kikweli tu mimi nikawa najua katika hizo juhudi zako zote unalipwa, ila kama unalipwa sema na mimi niongeze juhudi. Mapito napitia sasa.
Silivu chochote.
Kama ulipo hizo juhudi unazitolea wapi?
Shangazi yake. Shangazi yake unajua kanisapoti kwenye mambo mengi sana. Yaani kanisaidia sana.
Sasa mbona kama ni shangazi yake ndo mhusika wa hilo, mbona kama wewe una maumivu zaidi kuliko hata shangazi yake? Alafu Elias usichokijua, unaweza kuta kwa muda huo sasa huyo unayemfikiria unamwaza yuko zake honeymoon huko wanakonga nyoyo na msela.
Alafu kweli.
Oh.
Hapo sije kwa sisi ndo nahangaika huko analia kati anastareheka tu.
Sasa oh, hebu tu relax, hebu tu relax bwana. Hebu turudi katika hali yetu. Unajua sometimes
Elias, usiushike. Vipi?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani?
Jessica amekufa.
Karibu.
Karibu yako haina maana yoyote. Niambie ulikuwepo wapi?
Haya baba, za asubuhi.
Sitaki. Nataka kujua ulikuwepo wapi. Sinaongea na wewe. Jessica, naongea na wewe. Unijibu.
Mbona unaongea na mimi? Sawa, nilikuwa nyumbani kwako, tumelala pamoja.
Pumbavu ni. Mimi naongea na baba yako unaleta mabasi yao.
Mpumbavu mwenyewe.
Jessica, unamtusi mimi?
Wewe umenisifu? Umenisifu? Subutu, unataka kunipiga? Nipige. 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 Nipige.
Jessica.
Elias, umeua.